Patia uhai. Lakini tunamshukuru vile vile, kila binadamu huwa anapatwa na mtihani, lakini sio kwamba Mungu anakuchukia ndio anakupatia mtihani. Mungu anakupenda ndio anakupatia mtihani. Kwa hiyo tumepata mtihani ya ndugu zetu hapa, lakini tunawashukuru waandishi wa habari na tunawashukuru serikali kwa ujumla. Serikali tangia jana tupo hapa na wao wako hapa, wamejaribu, mlivyosikia kwamba kuna watu wengi wametoka hai na bado wanaendelea kuwasaidia na wanapata mazungumzo kutoka watu ambao wako chini pale. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kweli, wamefanya jambo kubwa sana. Sisi upande wetu tunawasaidia. Sisi sio wanajeshi wala sisi sio watu wazima moto, lakini vitu vingine vinahitajika. Kwa mfano inahitajika chakula, inahitajika chai, inahitajika maji, kuna vifaa vingine vinahitajika kwa ajili ya kukata zege. Kwa hiyo sisi ndio tunaweza tukasaidia hili jambo. Hili jambo tunaposaidia sio kwamba tunafanya hisani, hii ni wajibu wetu. Kila Mtanzania anapomkuta Mtanzania mwenzake akiwa na shida, basi lazima ajitolee. Tusiwe wachoyo, tuwe tunajitolea ili tuhakikishe kwamba Watanzania wenzetu wanapata faraja, wanaweza wakaokolewa. Na vile vile watu ambayo wanaokoa naye ni binadamu, wanachoka, lakini wanapoona sisi na nyie labda mnapokuja, basi inawapa nguvu aina moja nyingine kuona kwamba tuko pamoja kwenye hili swala. Na kitu cha kufariji na nyie mnaangalia kwamba kila watu wanne wanapotoka labda maiti moja inatoka. Kwa hiyo idadi kubwa ya watu bado wako hai, na tutegemee, tusiwe tunakata tamaa. Mtu anaweza akawa chini hata siku tatu bado anaweza akawa ni hai. Kwa hiyo naomba tu tuwape nguvu kwa jamaa zao kwamba bado serikali inaendelea na serikali kwa kweli tuwashukuru sana. Asanteni.